Maendeleo oye! CCM oye! Mheshimiwa Samia oye! Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe kwenye jimbo la Musoma Vijijini. Kama unavyofahamu, hili ni jimbo pekee ambalo chama cha CCM kinajivunia kwa sababu sisi huwa ni wa kwanza kwenye utekelezaji wa ilani na wananchi wameshatambua kujiletea maendeleo wenyewe. Fedha unazozileta sisi lazima tuongezee nguvu. Asante sana Mheshimiwa. Kwa kuwa nimepewa dakika tatu, taongea vitu vitatu. Cha kwanza ni kuhusu huu mradi wa maji. Mheshimiwa Rais, ni kitu kikubwa sana kimefanyika hapa. Ulivyosikia bomba lililojengwa mwaka 70 mpaka 74, hata mwalimu alikuwa hapati maji. Siku moja nilikuwa na chat na mwalimu pale Butiama, akaniambia, Profesa, watu wa kwenu huko nasikia wamebomoa bomoa, wamechomoa chomoa maji kwenye pipa, kwenye bomba. Akasema lakini hata mimi ningekuwa kama watu wa kwenu ilibidi nitoboe bomba ili nipate maji. Lakini Mheshimiwa Rais, hili limekuja kutatuliwa. Hili ni bomba la kipekee ambalo tunashukuru serikali ya Saudi Arabia na Badea na serikali yetu kutoa bajeti ya awali ya bilioni 70.5. Kwa hiyo ndugu zangu wa vijiji vya Mgango na vijiji vya Tegeruka, na wathibitishia, nimekaa vikao vingi na mawaziri tofauti wa maji na makatibu wakuu tofauti wa maji, wote wamenithibitishia kwamba mahala ambapo bomba linapita hakuna atakayerukwa. Serikali oye! Maji oye! Bomba oye! Kwa hiyo wale ndugu zangu wa Tegeruka, kuna watu wanakuja wanawaambia hamumo mwenye mradi. Nadhani kuanzia leo msisikilize hayo mambo, maji yanakuja. Nimeongea na Mheshimiwa Aweso, nadhani Aweso tumekubaliana hivi, tumekubaliana hakuna kijiji kinarukwa. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maji, ili ziwa Victoria, unajua umri wa ziwa Victoria, sisi huwa tunapenda kutaja miaka, una umri wa miaka 400,000. Umri wa miaka 400,000. Kwa hiyo kwa umri wa miaka 400,000 hivi juzi, hivi karibuni ndio watu wa Musoma Vijijini wataanza kufaidika kwa kutumia maji ya bomba linalojengwa kutoka hapa kwenda Kiabakari. Kingine ambacho ni muhimu Mheshimiwa Rais, upande wa maji ni kwamba timu ya RUWASA, serikali ilianzishwa RUWASA maji vijijini, inafanya vizuri. Kwa huku Musoma Vijijini RUWASA inafanya vizuri. Ninawasiliana nao sana, ila wanachoomba, wanaomba waongezewe fedha, na mimi nawaombea hivyo, waongezewe fedha, waongezewe na wafanyakazi. Watu wa Musoma Vijijini, niwathibitishie mbele ya mkuu wenu Rais kwamba tuna miradi mingi ya maji kwenye vijiji vyote 68 tuna miradi ya maji, na katika vijiji 68 asilimia kubwa watatumia maji ya kutoka ziwa Victoria. Kwa hiyo kwa niaba yenu ninatoa shukurani nyingi sana na ninaomba fedha ziongezwe. Cha pili ni vitatu tu MC. Cha pili kikiwa bado kwenye maji, haya maji lazima tuyatumie kuzalisha umwagiliaji. Mheshimiwa Rais, tunafanya umwagiliaji lakini ni mdogo mdogo. Kuna bwawa kubwa kabisa la Bugwema ambalo Mwalimu alianzisha mradi wa umwagiliaji miaka ya 70. Tumeufuatilia kweli kweli.
Ninamwomba Mheshimiwa Rais, ombi langu ni kwamba Benki ya Kilimo ilizunguka Tanzania nzima ikasema mradi wake wa kujivunia utakuwa ni mradi wa Bugwema. Bugwema tukifanya kilimo cha umwagiliaji italisha Tanzania nzima. Tutalima mpunga, tutalima dengu, tutalima mahindi, tutalima na pamba. Ni skimu kubwa kweli kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ombi la kutoka Musoma Vijijini na kwa niaba ya Watanzania wote ni kuanzisha au kufufua kilimo ambacho Mwalimu alikianzisha miaka ya 70 Bugwema. Cha tatu, barabara. Umekuja kwenye barabara, najua hizi gari zinakimbia, unaweza usidhani kwamba, unaweza ukadhani ni tarmac. Mheshimiwa, wakati tunakuombea, mimi nawaombea kura hayati Magufuli na wewe na ilani ya CCM, barabara la kilomita 92 ulilolitumia kutoka Musoma, Mugango, Makojo mpaka Busekera ni kilomita 92. Bajeti yake ya wakati ule tungepata dola za Marekani milioni 50, barabara ingekamilika. Sasa wananchi wanalalamika, huu ni mwaka wa 5, hawajapata hata sentimita moja. Kwa hiyo yale mambo ambayo mwenyekiti jana aliyaongea, alikuwa anasema ni kweli. Kama miaka 5 huyu mkandarasi mwenye mkataba wa miaka 5 hajamaliza, tukiendelea naye inamaanisha atahitaji miaka 100. Na wale wanaopenda kuangalia CNN, kuna kipindi maalum kinaonyesha kampuni zilizokaa zaidi ya miaka 100, na hii kampuni itapelekwa CNN huko. Lakini sisi tunaomba barabara, mheshimiwa. Hatujui tatizo ni nini. Nimefanya vikao sana na wizara, nimefanya vikao sana. Wengi wanasema profesa, piga kelele. Nikasema mimi style yangu sio ya kupiga kelele, huwa ni ya kujadiliana zaidi. Kwa hiyo tuna tatizo mkandarasi, sijui na TANROADS, barabara. Mheshimiwa, kwa dakika 3 mengine tutayaongea, ni kwamba Musoma Vijijini sisi mambo ya vyumba kufika Juni 2020 sisi wenyewe tulikuwa tumejenga vyumba 350 kwa shule za msingi, 120 kwa shule za sekondari. Tunakokwenda sasa, tunaomba mwezi wa 7 tunataka kuanza high school. Tuna sekondari 22, tunajenga sekondari mpya, tunajenga sekondari mpya 10. Tuna shule za msingi 111, tunajenga shule za msingi shikizi 14. Kwa hiyo Musoma tunataka kurudi kwenye hadhi yetu ya zamani ya wanasayansi. Waziri wa TAMISEMI, Julai ninaomba nianze high school ya science tena 2, na sisi wenyewe tunachanga tunajenga. Mheshimiwa Rais, kwa muda niliopewa nashukuru sana hata kuja kuweka jiwe la msingi, na karibu tena, nadhani ukirudi mkoa wa Mara mengi tutayaongea. Na ya mwisho, ndugu zangu walitaka wasikie nasema, wamechukia sana hospitali ya wilaya haijaisha, sijui halmashauri. Ndugu zangu mtulie, vyombo vya dola vinafanya kazi. Asanteni sana.
Ya, asante sana mheshimiwa.